Yesu asifiwe. Leo tena ndugu mtazamaji, tunaendelea tena na kipindi chetu kama nilivyokwisha kusema kwenye kipindi cha awali kwamba tutakuwa na series zetu ambazo zinaendelea, ambao tutakuwa tunafanya kila baada ya wiki. Kwa hiyo usichoke, nenda YouTube akaunti yangu inayosomeka kama Apostle Engineer Mwamlenga. Ukienda pale utaweza kuona na kufuatilia vipindi ambavyo tumekuwa tukikuandalia kila leo. Mimi kama nilivyotambulisha kwamba naitwa Apostle Engineer Andrew Mwamlenga, ni mtoto wa Prophet Isaiah Nazi na ni mtoto wa madhabahu ya kinabii. Leo naenda kukupa somo ambalo linahusu ni somo ambalo ni tamu sana na Mungu amesema niseme na wewe. Ni somo ambalo linahusu ni namna gani au ni njia gani au nini nifanye ili niweze kuurithi uzima wa milele. Wakristo wengi tumekuwa na changamoto hiyo kubwa. Hilo ni jaribu letu kubwa sana, kwamba ni namna gani au ni nini cha kufanya ili uweze kuurithi uzima wa milele. Lakini leo naenda kukupitisha kwenye vitu vichache tu ambavyo vinaweza vikakusababisha ukajua ni nini cha kufanya ili uweze kuurithi uzima wa milele. Kwanza tunataka kujua kwamba uzima wa milele huu unapatikana wapi? Uzima wa milele huu unapatikana kwa Mungu Baba, Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, ndiyo kuna uzima wa milele. Lakini mpendwa mtazamaji, huu uzima wa milele kama unapatikana kwa Mungu Baba, tufanye nini ili tuweze kufika huko tukaweze kuurithi huo uzima wa milele? Leo nakupitisha kwenye mambo hayo machache. Jambo la kwanza, lazima tujue njia ya kuweza kufika kwa Mungu Baba ambapo ndo kwenye uzima wa milele. Kama tunavyojua, Mungu ndio aliyetuumba, ametuweka katika hii dunia. Sasa namna gani ya kuweza kufika kwake ili tuweze tukaurithi uzima wa milele? Njia ya kwanza ambayo nataka nikupitishe ni ndogo tu, lakini ni kubwa ukiwa na imani kwamba njia ambayo Mungu ametuwekea ni Yesu. Yesu ndiyo njia ya pekee. Sasa mtu mwingine anaweza akafikiria labda njia labda tunaenda ni njia ya kupita mabasi. Mwingine anaweza akasema ni njia labda ya njia ya anga, unapita kwa ndege. Mwingine anaweza akasema ni njia labda ya majini, unaweza kupita kwa meli. Lakini njia ya pekee ya kufika huko ili uweze kuurithi uzima wa milele ni njia ya kumpokea Yesu. Tunaona tukaona hata kwenye maneno ya Biblia takatifu ambayo Mungu ametupa. Tunaona tukasoma katika mstari wa Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maneno ya Mungu yanatuambia hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambie, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mpendwa, neno la Mungu limeweza kutuelekeza kwamba Yesu ndiyo njia. Nasema mimi ndiyo njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo hatuwezi kufika mbinguni kwa Baba ambako tunaweza kwenda kurithi uzima wa milele bila kupitia kwa njia ya kumtambua Yesu. Lazima tumpokee Yesu.
Ukishampokea Yesu, basi tayari unakuwa umeshatengeneza njia ya moja kwa moja kwenda kufika kwa ajili ya makao ambayo yana uzima wa milele. Lakini unampokeaje Yesu? Ukitaka kumpokea Yesu, mpendwa mtazamaji, lazima ujikane. Lazima ujikane, kwa sababu suala la kumpokea Yesu sio swala la mke wako, sio swala la watoto wako, sio swala la wewe kumsikiliza kwamba nani mpaka fulani ndo aseme. Ni swala lako binafsi. Ni swala lako binafsi, kwa sababu uzima wa milele tunaoongelea huko ni swala ambalo linakutegemea nafsi yako ikubali kumpokea Yesu. Bila kumpokea Yesu, maana yake hakutakuwa na shortcut nyingine yoyote ya kufika kwa Baba, ambapo nyumbani kwa Baba ndio kuna uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba lazima ujikane. Bila kujikana, maana yake huwezi kuupata uzima wa milele, kwa sababu njia inataka kwamba ujikane. Tukiangalia hapa kwenye mstari wa Biblia inatuambia, tukiangalia Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka 25. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Kwa hiyo ukitaka kuiokoa nafsi yako kwa ajili yako wewe mwenyewe, maana yake utaipoteza. Lakini ukitaka kuiokoa nafsi yako kwa ajili ya ukimfuata Yesu, maana yake utakuwa umeshaiokoa nafsi yako. Kwa hiyo mpendwa, nakukumbusha kwamba ili uweze kuurithi uzima wa milele ni lazima upitie kwa njia ya ambayo njia yenyewe ni kumpokea Yesu. Na ili uweze kumpokea Yesu, ameshasema kwenye maneno kwamba jikane, jikane wewe. Usije ukajifanya kwamba labda kwenye kumpokea Yesu ukaanza kuangalia nafasi ulionayo, labda aidha wewe ni bosi kazini au wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukaangalia biashara yako, au ukaangalia elimu ulionayo, au ukaangalia kipato ulichonacho. Ukishaangalia yote hayo ukasema kwamba nafsi yangu bora niokoe nafsi yangu kwa kujiangalia wewe kama nafsi, bila kuangalia nafsi kuipeleka kwa Yesu, maana yake hautakuwa umeweza kufanikiwa kupita kwenye hiyo njia. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie, kwa sababu uzima wa milele ukitaka kuurithi unapatikana kwa Mungu Baba. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi yote aliyeziumba mbingu na nchi, na njia ya pekee ni kwa Yesu. Lazima ujikane nafsi yako. Ukitaka kuiokoa nafsi yako, ujue ndo tayari umeangamia. Ni bora uitoe nafsi yako uikane kwa ajili ya huyu Yesu ili uweze kufika kwenye uzima wa milele mbinguni. Lakini bado nataka nikukumbushe mpendwa mtazamaji kwamba huko kwa Mungu Baba ambaye ametuumba mbinguni kuna uzima wa milele, na ameisha sema. Unajua, unaweza kawa kama wewe ni baba na watoto wako, ili uweze kuachia urithi, hauwezi ukamwachia mtoto ambaye ni mgaidi, ni kaidi. Lazima unaweza ukamwachia urithi mtoto ambaye una upendo, ana upendo na wewe, anakupenda. Lakini mtoto yule ambaye ni mkaidi, huwezi ukamwachia, huwezi kumwachia. Mara nyingi inatokea huwezi kumwachia. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha katika Biblia hapa, ametuambia kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Ukishafanya hivyo, maana yake unaweza kuweza kurithi uzima wa milele. Tukaona hata kwenye kitabu cha Biblia hapa ametuambia katika Luka 10 mstari wa 25 mpaka 27. Inasema hivi: natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akasema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ukimpenda Mungu, tunaamini kabisa unaweza kwenda kuurithi uzima wa milele. Mpende Mungu ili uweze kuurithi uzima wa milele. Na amekwambia kabisa mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo jinsi wewe unavyojipenda nafsi yako, mpende pia jirani yako. Usipofanya hivyo, maana yake tayari umejikosesha urithi wa uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, nichukue nafasi hii kukushukuru na kwa kunifuatilia. Naamini Mungu ameenda kusema na wewe, kasema na wewe kwa habari ya namna ya kuweza kupata urithi wa uzima wa milele. Nikuombe, iangalie ile njia pekee ya kufikisha kule mbinguni. Iangalie sawasawa na uifate, ujikane, kana nafsi yako ili uweze kufika mbinguni kwa Baba, kwenye makao ambayo utapata kupewa au utapata kurithi uzima wa milele. Nikuombe uweze kunifuatilia katika vipindi vinavyokuja. Tutaendelea na series hizi mbalimbali ya mafundisho. Naamini mtu wa Mungu utaendelea kubarikiwa na neno la Mungu. Nikuombe unaweza ukashare kwa watu mbalimbali, unaweza ukasubscribe, unaweza pia ukalike, ili neema hii ambayo umeipata mpendwa mtazamaji waipate na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio mwisho. Shalom, shalom. Asante.